Wananchi wa Zanzibar wameadhimisha miaka 44 ya kifo cha Abeid Amani Karume, huku wakitoa ombi kwa serikali kuendelea kutekeleza malengo ya muasisi huyo wa mapinduzi.
Wameyataja malengo hayo kuwa ni pamoja na kuendelea kuimarisha umoja na mshikamano kwa wananchi, viongozi kuwajibika kwa wananchi na kuwa waadilifu kiutendaji, huku wakisimamia haki na usawa wa wananchi wa Zanzibar na kudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tujiunge na mwandishi wetu Kulthum Ali aliyeko Zanzibar.
Miaka 44 tangu muasisi wa mapinduzi hayati Sheikh Abeid Aman Karume alipouawa na wapinga maendeleo mnamo mwaka 1972. Hii leo viongozi mbalimbali wa kitaifa na wananchi wa Zanzibar walifanya hitma maalum ya kitaifa ya kumwombea muasisi huyo wa mapinduzi aliyeweza kujitoa na kutetea maslahi ya watu wa Zanzibar. Wakizungumza baada ya kusoma hitma hii iliyoweza kufanyika hapa katika ofisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Unguja, baadhi ya viongozi, wanafamilia, hali kadhalika na wananchi wamesema kuwa hivi sasa malengo ya muasisi wa mapinduzi yameonekana kutofuatwa ama kutekelezwa na baadhi ya viongozi, jambo ambalo linafanya kupoteza mwelekeo halisi wa malengo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika mnamo mwaka 1964.
Mwenyewe alisema tahadharini na virukia na wasomi. Kwa hakika wale wanaosoma mpaka wakapindukia wakijiona kwamba hakuna iliko mimi, yule anaanza kuwa ufisadi.
Leo tumekuja hapa kuja kumwombea dua mzee Karume. Ana miaka 44. Hayupo hata huko ahera tena, ukichukua mfupa wake ukuti. Mnafahamu hivyo. Lakini tunaikuja nia yake, moyo wake na kazi yake aliyoifanya. Alikamata bendera ya moto, akakamata mlingoti wa bendera una moto kuwakomboa watu wa nchi hii.
Watu tujaribu kujivisha nguo ya uadilifu, tujivishe nguo ya kuchunga haki na tujivishe nguo ya kuangalia tabia zetu, tunazirekebisha, kuzitoa katika ile fikra mbaya ya ufisadi na vitendo vibaya. Turudi sasa katika ile silka yetu, maana silka yetu toka zamani sisi ni ya uadilifu, haki na kuchunga nafasi ya mtu.
Hamadi Masudi Jongo ni msaidizi mkuu wa Mufti Tanzania ambaye pia analiwekea msisitizo.
Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa aya hii ndiyo chimbuko la hauli zote zinazofanywa kwa watu waliotoa mchango mkubwa katika maisha ya watu na wakawafaa watu.
Hitma hii ya muasisi wa mapinduzi Sheikh Abeid Amani Karume iliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa Rais Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amekuja kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa pili wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na viongozi wengine wa kiserikali, viongozi wa dini, hali kadhalika na viongozi wa chama na wananchi kwa ujumla. Shughuli hii pia iliweza kwenda sambamba na uwekaji wa mashada maua katika kaburi la muasisi wa mapinduzi, heshima za kijeshi kutolewa na dua iliyoweza kusomwa kwa madhehebu matatu ya kidini. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.